Yanaonekana. Huu ni upumbavu wa kuto kujipanga wa klabu yetu Yanga.
Kwa nini? Tatizo nini? Tatizo nini mzee?
Tatizo nini? Tatizo ni kocha.
Kocha amefanyaje?
Wewe huoni timu imeganda ile? Wewe huoni timu imeganda ile? Kuna vitu vya kuficha. Huwezi ukaficha kitu ambacho kiko machoni. Mpira ucheze vile. Yanga zinapigwa pasi, watu wanatembea. Leo Yanga unaiona kabisa inapiga pasi, timu imeganda, wachezaji wote wazito, gurudumu. Alafu leo unakuja kuniambia tatizo nini? Ni vitu ambavyo viko halaiki na vinaonekana. Mpira unachezwa pasi nyuma.
Kwa hiyo sasa mwarobaini wa jambo hilo ni kitu gani?
Mwarobaini wa jambo hilo hakuna tafiti. Kocha timu kaishindwa, uongozi wajipange, walete kocha.
Kwa unamaanisha kwamba Nabi Nasreddine timu imemshinda?
Timu kaishindwa, ni vitu ambavyo viko halaiki. Kwani msimu uliopita dakika 45 Yanga inakutafuta unaiona. Mwaka huu goli tunapata goli moja kwa shida.
Lakini sogea kidogo mzee huko. Lakini una unbeaten 45 eh?
Goli moja kwa shida. Zinasaidia nini? Tuna pointi ngapi gafu? Hayo si mawazo ya kipumbavu tunakaa tunayawaza. Kwani Yanga kushinda bila kufungwa hii awamu ya pili tunarudia. Simba kashinda bila kufungwa, kachukua ubingwa. Azam kachukua ubingwa bila kufungwa. Si Yanga tuna ushamba na kuchukua ubingwa bila kufungwa? Tusikae tukaliangalia hilo.
Mtani kakuzidi wapi mtani?
Mtani katuzidi wapi? Wamejipanga, ni watu wa mpira. Timu ya Yanga hatuelewi nini mpira, tunayumba. Tunakaa tunaangalia hapa, hatuangalii mbele. Watu wanatia gharama zao, ila kiukweli hatujipange kimpira.
Kwa hiyo sasa nini maoni yako kuelekea mchezo wenu ndio kucheza na klabu L2 School? Hauna matumaini yoyote?
Sina matumaini, timu acha irudi, tuangalie lijalo kwenye ligi. Na lazima nikate tamaa, timu sinaonekana msimu huu toka tuanze.
Mbona umekata tamaa hivi?
Yaani kuna mwana Yanga ambaye alijui kuwa na wachezaji bora sio kuwa na timu bora. Timu ni yani mpira ni mchezo wa machoni na akilini. Yanga toka msimu unaanza msimu huu kila kitu kinaonekana halaiki. Huwezi ukaficha jambo, wachezaji wazito, kila jambo zito, wanabaki kuanza kutoa lawama kwa baadhi ya wachezaji. Aliyowahitaji Nabi wako wapi? Si wapo ndani ya timu, mbona watumikii? Maisha ya kuishi kwa ukalili kila siku, Mayele, Makambo, sijui nani nani, inakusaidia nini? Tengeneza timu, uwe na kikosi, ndio maisha ya timu. Kama unaishi kwa ukalili, matokeo yake ndio yale. Hujakutana na mpinzani, timu yako keshaijua. Hiyo ni
Kwani kama kuna figisu hapo labda?
Filigisu, ni yeye kocha. Filigisu nani? Nani Filigisu? Hakuna Filigisu zaidi ya kocha.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.